Pride.
Mbwa wa familia ya Rais Joe Biden wa Marekani, Kamanda, ametimuliwa Ikulu kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mfululizo wa matukio ya kuwang'ata wafanyakazi wa Ikulu wakiwemo walinzi wa rais huyo. Taarifa za kuondolewa kwa mbwa huyo zimethibitishwa na msemaji wa mke wa Biden, Jill Biden, Elizabeth Alexander. Inaelezwa kwamba wiki iliyopita mbwa huyo alimng'ata mmoja kati ya walinzi wa siri wa Biden na kusababisha apewe matibabu ya dharura. Inaelezwa kuwa tukio hilo ni la 11 la mbwa huyo kuwang'ata watumishi mbalimbali wa Ikulu. Na nukuu kilichozungumzwa: Rais na mkewe wanajali sana kuhusu usalama wa watu wanaofanya kazi White House na wale wanaowalinda kila siku, alikaririwa msemaji huyo katika taarifa ya umma iliyotolewa Jumatano. Taarifa hiyo haijaeleza wazi mahali alipo mbwa huyo kwa sasa, ingawa inaelezwa kwamba hatarudishwa Ikulu. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.